E bwana, kimenuka huku, kimenuka sana, hali ni tete, hali ni tete. E bwana, spika wa bunge la Tanzania Tulia Ackson ayakanyaga, wananchi wa mjibu. E bwana, ni kutokana na kauli ambayo aliitoa jana. E bwana, akiwaasa vijana kumkosoa, kumsema vibaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Alisema hadharani kwamba vijana hao aliokuwa anawaambia hayo maneno kwamba wakimsikia mtu anayemsema vibaya rais ama anayemsema yeye mwenyewe Spika Tulia Ackson, basi wanyoke naye, wamnyoshe huyo kijana, kwani rais ama yeye mwenyewe Spika Tulia Ackson hawastahili kukosolewa ama kusemwa vibaya. Sasa tutamsikiliza kwanza Tulia Ackson akiwaasa vijana hao akiongea kwa hasira sana, halafu mwisho wa siku tutasikiliza maoni ya wananchi. E bwana, kuna vijana hapa wanamchana vibaya, wanamchana vibaya sana Mheshimiwa Spika Tulia Ackson. Sasa tumsikilize Mheshimiwa Tulia Ackson, halafu baada ya hapo tutaenda moja kwa moja kusikiliza vijana hao wakimshushia rungu la utosini. Bwana, hii ni vuta ni kuvute.
Isitokee kijana yeyote anaungana na mtu yeyote anayemsema vibaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia ni rais wa nchi, lakini pia ni mwenyekiti wa chama chetu. Asitokee mtu yeyote wa nje ya chama, wa ndani ya chama, akawa anamsema vibaya rais alafu wewe ukamtazama, shughulika naye. CCM oye! Hata mimi mbunge wako akiwa ananisema vibaya, nyoka naye. Unajua sababu ni nini? Hata diwani, kwa sababu madiwani wa hapa Mbeya mjini sasa hivi wote ni CCM. Hata akimsema vibaya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na yeye ni CCM, nyoka naye.
Mjini anatisha watu. Vijana Tanzania sio wajinga. Sisi tunasema hivi, huyo mjinga Mbeya mjini aliozeeka tunaanza kunyoka naye size. Na mimi sasa nimeshaanza kumsema vibaya kwamba ni mpumbavu tu mmoja ambaye kimsingi analenga kufifisha jitihada za Watanzania, za vijana ambao wanaijenga leo yao kuhakikisha kwamba nchi yao inakuwa sehemu salama kwa maisha yao na ndoto zao za baadaye. Sasa kutisha na kutaka kuharibu zana nzima ya dhamira ya Watanzania ya kudai haki, kukosoa na kuelekeza pale ambapo kuna bidi, kwa kudhani kwamba tutaogopa kauli zako, kwamba watu watanyoka na sisi. Sisi tunasema hivi, sisi ni vijana jeuri ambao tuko tayari kupigana na viongozi wahuni na wapumbavu waliozeeka kama wewe, kuhakikisha kwamba nchi inakuwa sehemu salama inayoheshimu sheria, taratibu na maelekezo na maelekezo ya Watanzania wenyewe. Kwa hiyo nitaka niseme hivyo, na huu ujumbe wangu ni kwa mjinga huyo wa Mbeya mjini aliyezeeka, ili achukuliwe kuwa sample ya wajinga wengine wa namna hiyo waliozeeka. Kwa hiyo nitoshe kusema kwamba kauli yake tumeisikia na tunaanza kunyooka naye leo, na hawa watakiwa watuma waje kunyooka na sisi, tutanyooka nao wao na watarudi na vidude. Yani sisi vijana hao waliowatuma waje wanyoke na sisi, watarudi na vidude kwako kukuonesha vidude.
Tumesikia kauli zilizotolewa iliyotolewa na Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson kwamba wale wote ambao wanakosoa serikali ya CCM, lakini pia wanamkosoa Samia, lakini pia wanamkosoa yeye kama yeye, lakini pia wale wote ambao wanawakosoa CCM kwa ujumla wake, ni kwamba ametangaza vita, amewaambia vijana wake wa UVCCM kwamba wanyoke na hao watu. Sasa tunataka tumwambie kitu kimoja tu kwanza. Kwanza sisi kwenye imani yetu ya dini ya Kiislamu tunaamini alkisasul haq, kisasi ni haki. Kwa hiyo kama wao wanajipanga kuja kunyooka na hao watu ambao wanaikosoa, wanaisema serikali hii zalimu, serikali ya kidikteta, wanamsema dikteta wa kike Samia Suluhu kwamba tuna makosa, kwamba watushughulikie, wanyooke na sisi, lakini watambue kwamba alkisasul haq, kama wao wanajipanga kunyooka na sisi, Na sisi tunajipanga kunyoka na wao. Tulia Ackson, wewe kama jina lako utatulia hivyo hivyo. Hatuogopi, hatuna hofu wala haturudi nyuma. Tulianza kusema na kuikosoa serikali ya CCM toka kipindi kigumu cha Magufuli. Nyie ambaye mlimuona ni kama Mungu, leo ameondoka na bado tunaendelea kuisema serikali. Lakini pia tunakusema hata na wewe kichefuchefu, spika kichefuchefu, usiojulikana umbo lako kama ni mwanamme au ni mwanamke, tunakwambia Ackson Tulia, na hao vijana wako wote wa UVCCM mtakwenda kujutia hizo kauli zenu baadaye, na nyie ndio mtokuja mkaomba msamaha, mtaomba maridhiano, watu wakae chini. Nchi tushachoka, mnawapa vijana wenu, mnawafundisha vijana wenu chuki kwa vijana wenzao, mnawafundisha vijana wenu kuwa na roho mbaya kwa Watanzania wenzao. Leo hii wewe mtumishi wa umma unaenda kusimama mbele ya makamera na unaenda kutamka kwamba wale wote wanashughulikia, wanaikosoa serikali ya CCM watu wapite nayo. Sisi tutapita na wewe, tutaanza kupita na wewe, lakini pia tukumbuke kwamba huyo Samia ni rais na rais ni taasisi. Kwa hiyo sisi tunaisema taasisi, sisi tunaisema serikali, hatutoogopa, hatutohofu, hatutorudi nyuma, na sisi tuko tayari kama vijana ambao tunaipenda nchi yetu, tunaitakia amani nchi yetu, tuko tayari kuilinda nchi yetu na vijana wote waovyo.
Nisikia kauli ya Tulia Ackson akiwa anazungumzia Mbeya kwamba endapo mtu atamsema Rais Samia, atawasema wabunge, madiwani, yani kwa kifupi ambaye atawasema viongozi wa CCM, basi vijana wa UVCCM wanyoke naye. Na hii kauli kwa walioona hadi vitendo alivyofanya, alikuwa anafanya wanyoke naye, yani kwamba wamchinje, wamuue au wamfanyie chochote kibaya, yani yeye amewapa ruhusa. Na hiyo kauli sio yake Tulia peke yake, ni ya CCM. Hiyo kauli si ya kwanza kuisikia inayofanana na hivyo. Tumesikia viongozi wa vijana CCM wakizungumza kauli hizi hizi za kuona watu wengine kama vile wanyama. Sasa mimi nawaambia tujipange kunyooka na hawa wanaotaka kunyooka na sisi. Tutanyooka nao vipi? Watakavyokuja na sisi twende hivyo hivyo, tusiache hata tone. Nawaambia vijana wa nchi hii, vijana wowote wale mlioko na vyama na msio na vyama, mkionekana mnaisema CCM, mnawasema viongozi wa CCM, imeshatolewa kauli UVCCM wanyoke na nyie. Kwa hiyo vijana tujiandae kunyooka na UVCCM na tunyoke nao haswa, yaani tunyoke nao ipasavyo kuanzia mwaka huu. Asante.